Hatua hiyo inatajwa kuifanya hifadhi ya taifa ya Serengeti nchini kuendelea kuwa bora zaidi duniani pote kutokana na kuwa na idadi kubwa ya wanyamapori aina ya simba, chui, tembo, faru na nyati.
Ni hifadhi pekee ambayo mtalii anapotembelea anaweza kuona wanyama mashuhuri, yani wanyama maarufu jamii tano ambayo ni simba, chui, tembo, faru na nyati.
Pamoja na swala hilo, lakini pia hifadhi hii inazo sifa za kipekee ambazo hazipo katika maeneo mengine duniani pote.
Lakini tukumbuke kuwa hifadhi hii ndio yenye wanyama wengi wanaohama kwa pamoja. Hapa tunao jamii ya nyumbu, pundamilia na swala tomi. Hawa wanahama kwa msimu kati ya eneo moja na jingine wakitafuta malisho, maji pamoja na virutubisho vingine, vile vile na maeneo ya kuzalia.
Suala la mahusiano mazuri kati yake na jamii inayoizunguka hifadhi hii nalo limepewa umuhimu mkubwa kwa ajili ya kuifanya jamii kuwa wahifadhi wa rasilimali zao.
Jirani Mwema unalenga kuwafikia wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo ambayo yako jirani na hifadhi za taifa ili kujenga uelewa wao kuhusiana na manufaa ya hifadhi.
Swala hili linapokelewa vema na wakazi katika maeneo hayo yaliyopo jirani na hifadhi hii.
Sekondari yetu ya Hunyari pale wametuchangia milioni 60 kwa ajili ya kujenga hosteli ya watoto wa kike.
Ushiriki wao umechangia sana kuondoa changamoto za ujangili kwa sababu wengi sasa wameshapata elimu ya kutokwenda kuwinda.
Hifadhi ya Taifa ya Serengeti iliyopo mkoani Mara imeendelea kudumisha mahusiano na wananchi kwa kuwasaidia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yote yanayozunguka hifadhi hiyo. Sadiki Unga, Star TV, Mara.